14.
Ila tutakwenda kuangalia kwa habari ya dhamira nyuma ya utoaji, makusudi yaliyo nyuma ya utoaji. Kwa nini unatoa? Sio aina za utoaji. Ziko aina za utoaji, lakini leo tunaangalia kwa nini unatoa. Ndio maana tumesema utoaji leo tunauangalia kama sehemu ya ibada na sehemu ya kuonesha shukrani kwa Mungu. Sehemu ya ibada na sehemu ya kuonesha shukrani kwa Mungu. Kutoa maana yake nini? Kutoa maana yake una kitu unacho tena kina thamani, unakimiliki, unaamua kukitoa kwa kumpa mtu mwingine. Ni cha kwako, unakitoa. Kwa hiyo huwezi kusema nimekitoa alafu bado unacho mwenyewe. Nikikupa hii simu nimeitoa na ule umiliki nimekuachia wewe, sio yangu tena. Lakini hapo kabla ilikuwa ya kwangu. Kwa hiyo lazima kiwe kitu kina thamani, lazima kiwe kitu ambacho ni cha kwako, lazima kiwe kitu ambacho ukishakitoa kimeenda. Na kwa kawaida pia tunatoa tukiwa hatutarajii kitu. Mimi sikupi hii simu yangu nikiwa natarajia kwamba kuna favors, kuna upendeleo fulani utanipatia. Ingawa nafahamu kwamba duniani ndiko inavyofanyika. Mtu anatoa kitu lakini kuna favors anazitarajia. Kuna wale wengine wanasubiri wakati wa uchaguzi, wanakuja wanawapa kanga na sukari na kofia, anatarajia kwamba uende ukampigie kura. Kuna favor anazitarajia. Kwenye Kiingereza wanasema there is no free ride au there is no free lunch, yani hakuna chakula cha bure bure. Maana mtu akikupa chakula cha bure kuna ajenda nyuma yake. Ndivyo ambavyo wanafikiria kule. Kwa hiyo anazungumzia motive, anazungumzia dhamira iliyoko nyuma ya utoaji. Na sisi hapa tunaangalia asubuhi hii na mchana huu tunaangalia kimsingi ile dhamira ya utoaji. Kwa nini tunatoa? Tunapokuwa tunatoa nyuma yake kuna nini? Unaona? Kabla hatujafika kwenye aina za utoaji, si fungu la 10 sina, ngoja kwanza. Kwa nini tunatoa? Nyuma yake, nyuma ya kutoa kuna motive gani? Kuna dhamira gani? Huo moyo wa kutoa nyuma yake kuna nini? Unatoa kwa sababu kuna favors, kuna upendeleo unauhitaji, kuna kitu unakihitaji. Lakini kwenye ufalme wa Mungu hata sisi tunapotoa tunataka tutoe sio kwa sababu unanipa kitu unatarajia sasa niwe nakusemea vizuri. Unatarajia niwe rafiki yako ambaye lazima nitakuwa nazungumza mambo mazuri mazuri kuhusu wewe kwa sababu ulinipa kitu fulani. Unatoa kwa sababu wewe tu ni Mkristo, kwa sababu ni sehemu ya ibada. Lakini sasa tukienda kwa kina sasa kutoa, tukitaka tafsiri ya kwa mujibu wa imani yetu sasa, maanake kutoa ni kuonesha upendo, ni kuonesha kujitoa kwetu kwa Mungu, ni kuonesha moyo wetu, ile hazina ya moyo wetu, kitu gani ambacho tunakithamini. Yaani huo ndio utoaji. Kwamba unapotoa unamwambia Mungu namna gani unavyompenda. Unapotoa unamwambia Mungu jinsi gani ulivyojitoa kwake. Unapotoa unamwambia Mungu moyo wangu unakuthamini kwa kiasi gani. Kwa hiyo mkazo wetu asubuhi ya leo kimsingi tunaangalia huu moyo wa utoaji. Huu moyo wa utoaji una dhamira njema katika kutoa, una dhamira iliyo sahihi katika utoaji, ina mtazamo ulio sahihi. Huo mtazamo katika utoaji ni mtazamo sahihi mbele za Mungu. Ndio tunakwenda sasa kwanza kutilia mkazo hapo, mtazamo wetu kuhusu utoaji. Tunatazamaje kuhusu utoaji? Tunatazama utoaji kama ni sehemu ya nikupe 200,000 unipe 400,000. Mtazamo wa nikupe 200,000 unipe favors. Mtazamo wa nisipokupa 200,000 utakufa njaa. Je, ndio huo mtazamo? Ama mtazamo wa nakupenda, mtazamo wa nimejitoa kwako, mtazamo wa nimejidhatiti, yani wewe ni mtu wa maana. Huo ndio mtazamo? Ndio tunaenda kuangalia kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa kabla tujaingia huko sana, tutaangalia hasa vipengele viwili vitatu. Kipengele cha kwanza tumeshakiangalia, kutoa maana yake nini na utangulizi wake. Kipengele cha pili tunamwangalia Mungu mtoaji. Mungu mtoaji. Kipengele cha tatu tutaangalia tunatoa vitu gani. Kipengele cha nne tutaangalia kutoa kama sehemu ya ibada na kutoa kama kuonesha shukrani. Tutakuwa tushamaliza. Mungu mtoaji. Mungu mtoaji. Swala la kutoa hatujalianzisha sisi. Yaani sio wewe na mimi ndio tumeanzisha utoaji, kwamba tukakaa tukafikiria tu tunatoa. Lakini kumbe Biblia imeanza tu kuandikwa, ikaanza na utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia tu ikaanza kuandikwa ikaanza na utoaji. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza yote ukisoma ni utoaji. Mungu akaanza kuumba ulimwengu. Katumia siku ya kwanza, katumia siku ya pili, katumia siku ya tatu, katumia siku ya nne, ya tano, ya sita, akakamilisha kazi yake. Alivyokamilisha akasema kila kitu nilichokifanya akakiona ni chema sana. Unaona hivyo vivumishe, sio tu chema, ni chema sana. Lakini haikuishia hapo. Alipomaliza kuumba ili iweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumaliza kuumba ili iweje? Ukisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka huo 27 28, Mungu anaumba kila kitu, milima. Aliumba hadi hii misimu, hii kaskazi, hari, sijui baridi, yote aliumba Mungu. Akasema kuwepo na majira ya mwaka. Kwa yale majira ambayo mnasema baridi imezidi sana iondoke, Mungu alitengeneza yote majira hayo. Akasema kuna wakati mtahitaji baridi, na hapa baridi. Kuna wakati mtataka joto kidogo, kuna wakati mtataka mvua, kuna wakati mtataka mwende mkalime, mvua inyeshe. Akaweka hayo majira. Akaweka jua na mwezi na nyota na vitu vyote hivyo. Lakini muulize jirani yako ili iweje? Muulize jirani yako. Muulize jirani yako. Mungu kaumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ili iweje? Mstari wa 28 anasemaje? Anasema Mungu akawabariki. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tumesema Mungu mpaji, sawa? Twende na hiyo dhana, hiyo concept. Mungu mpaji, Mungu mtoaji. Yaani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Nakumbuka mwanadamu ndiye alikuwa mtu wa mwisho kuumbwa. Yaani Mungu kaumba vitu vyote kwanza, mwanadamu ndiye akawa wa mwisho. Katengeneza vyote hivyo, alafu anakuja anamkabidhi, chukua. Chukua. Kwamba vyote hivi ndivyo vitengeneza, nimevipenda, chukua. Anafanyeje? Anavitoa kwa mwanadamu. Chukua. Yaani hata huyu mwanadamu mwenyewe amemuumba kwa mfano wake. Kwa Mungu akampa mwanadamu kwanza, chukua mfano wangu. Nimekupa mfano wangu. Alafu pili, nimechukua siku zote hizi sita na tengeneza hivi vitu hapa vinapendeza, nimekukabidhi, chukua. Alafu akamwambia sasa nenda ukazae mkaongezeke, ukatawale. Sio tu kwamba nenda basi ukaenjoy, nenda mkazae mkaongezeke mkatawale. Yaani wewe katawale kila kitu, nimekupa hivyo. Mungu mpaji. Ameumba vyote alafu akatukabidhi. Sura ya kwanza kabisa ya Biblia inamuonyesha Mungu mtoaji. Lakini baada ya hapo mwanadamu akafanyeje? Akaharibu. Baada ya kusikiza story ya nani? Akusikiza story ya adui shetani. Wakafanya ile dhambi, wakamwasi Mungu. Lakini pamoja na kumwasi Mungu bado Mwanzo 3:15. Tusome hapo. Hapa tunamwangalia Mungu mpaji. Mwanzo 3:15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mungu alitoa adhabu. Akamuuliza mwanamume, vipi? Imekuwaje? Ah, yule mwanamke ulionipa yule mwanamke, vipi imekuwaje? Nyoka amenidanganya. Mungu akaanza kutoa adhabu. Akampa adhabu mwanaume, akampa adhabu mwanamke, akampa adhabu na nyoka. Lakini pamoja na kutoa hizo adhabu, Mungu akatoa kitu kingine, mpango wa pili. Kwamba mpango wake wa kwanza uliokamilifu alioutoa umeharibika. Lakini anasema anyway, pamoja na nyie kuharibu mpango wa kwanza, ninapa mpango wa pili. Mpango gani? Mpango wa kwamba nitamtoa sasa mwanangu aje afe, Yesu. Wale jamaa waliokosa pale wala hawakuomba radhi, wala hata hawakutubu. Walikuwa wana shift blame. Walikuwa wanamtafuta mtu wa kumnyoshea kidole. Mwanaume kamnyoshea kidole mwanamke, mwanamke naye kamnyoshea kidole nyoka. Kwa hiyo hakuna anaye take responsibility, hakuna ambaye anakubali kwamba mimi nimekosea. Pamoja na yote hayo bado Mungu mpaji, Mungu mtoaji akasema sawa, nitakuja na mpango mwingine. Mpango gani huu sasa? Ngoja mwanangu aje afe msalabani. Ndo mpango wa Mungu ukaanzia hapa wa ukombozi, kwamba mwanadamu kapotea, ngoja nimtafute. Yaani Mungu alihangaika kuumba kila kitu na huyu mwanadamu kaja hapa, tutumie tu neno la kawaida, amezingua. Alafu bado tena Mungu huyo, ngoja nimtafute huyu mtu amezingua, ngoja nimtafute huko alikokimbilia. Na mtafutaje? Ngoja basi mwanangu aende akafe. Hivi tunaelewa hiyo concept eh? Kwamba ni ngoja mwanangu aende akafe. Aliyezingua sio mwanangu. Aliyezingua ni huyu mwanadamu, lakini ngoja tu nimpeleke mwanangu akafe ili huyu jamaa arudi. Mungu mtoaji. Unauona upendo wa Mungu katika kutoa kwake. Unauona rehema za Mungu katika kutoa kwake, kwamba wewe bado, sisi bado tumekosa. Tumekosa sisi. Na hakuna aliyeomba msamaha pale, hakuna hata mmoja. Lakini Mungu anasema anyway, vyovyote vile tu sawa, hamna shida. Ngoja nitengeneze mpango mwingine. Nimtume mwanangu sasa. Yohana 3:16. Ule mstari ambao tunasema kwa kichwa, si ndio? Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, naye akafanyaje? Naye akamtoa mwanawe pekee ili nini? Kila aaminie asipotee, ili awe nini? Ili awe nini? Ili awe na uzima wa milele. Mstari wa Sunday school. Yaani utakiwa toka ukiamshwa usiku huo umeukariri. Lakini sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ule mpango wa Mungu ukaja ukatimia sasa. Akasema sawa, sasa namtoa mwanangu pekee ili akija afe msalabani, kila atakayemwamini asifanyaje, asipotee. Tunaendelea kumwangalia Mungu mtoaji. Aliahidi nitatoa njia nyingine kuleta ukombozi. Na akasema, na mwanae hapa sasa anafanyaje? Anashuhudiza kwamba ili neno limetimia. Nimekuja ili nife msalabani. Na Yesu alikuja akafa msalabani. Lakini bado Yesu alipokuwa anakaribia msalaba, anakaribia kufa, akasema kwenye Yohana 3, kwenye Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 16 na 17. 14, 16 na 17 anasema ndiyo Roho wa kweli. Antaanza mstari wa 16. Yohana 14, 16 na 17. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sawa. Mstari wa 18 anasemaje? Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo Yesu bado ameletwa aje afe kwa ajili yetu. Bado Mungu anaendelea kutufikiria tu kwamba nimetoa mwanangu ameenda kufa. Lakini mwanangu akishakufa anaondoka, anarudi huku enzini. Wale watu tutawaachaje? Akasema nitawapelekea msaidizi ili wasiwe yatima. Huyo msaidizi atawatia katika kweli yote. Bado ni Mungu yule yule mpaji, kwamba nimewapa perfect plan, waka mess up mwanzo pale. Nilipoona wameharibu mpango wa kwanza, nikatengeneza mpango wa pili. Mwanangu anaenda kufa. Lakini pamoja na mpango wa pili, hawa watu wataishije hapa duniani? Inabidi niwaachie Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu amekuja, anaondoka, anarudi Roho Mtakatifu kukaa na sisi. Tutazame hilo katika jicho la Mungu mtoaji, kwamba hawa watu nawaacha duniani wataishije maisha matakatifu? Ni Roho Mtakatifu ndiye atakayewasaidia. Mungu ametoa. Mungu amefanyaje? Ametoa. Kwa hiyo tunamuona Mungu mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alitoa nini? Alitoa vitu vya thamani. Alitoa vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvitoa na hatukumuomba, ametutolea. Maana yake kwamba anaonyesha ule upendo alionao kwetu. Tuangalie kipengele kingine. Je, sasa sisi tunatoa nini? Sisi tunatoa nini? Si ndio? Tunaona Mungu aliumba mito, milima na mabonde na kila kitu. Sasa sisi tunatoa nini? Tumesema utoaji wetu ni ibada, utoaji wetu ni sehemu ya kuonyesha shukrani mbele za Mungu. Tukisoma Zaburi 89 mstari wa 11, Zaburi 89 mstari wa 11 unasema mbingu na nchi ni vya kwako na vyote viujazavyo ni mali yako, si ndio? Mbingu na nchi ni vyako na vyote vijazavyo ni vyako. Kwa hiyo sasa, je, kama kila kitu anamiliki Mungu, kama kila kitu ni cha kwake, sisi tunamtolea nini Mungu? Unajiuliza hilo swali, jiulize hilo swali. Sisi tunamtolea nini Mungu? Yaani unaweza kumtolea nini Mungu? Tumesema unabidi utoe kitu ambacho labda unamiliki, kiko kwenye possession yako, ni thamani, kina thamani na kadhalika. Lakini mwimba Zaburi anatuambia mali na nchi na vyote vijazavyo vyote ni vya kwako. Yaani vyote ni vya kwako. Kwa hiyo ukinarrow down, ukishuka kidogo chini, ukiangalia kwa ujumla, afu ukashuka chini kidogo, jiangalie maisha yako wewe. Kwa hiyo vile unavyomiliki wewe pia ni vya Mungu. Vile ambavyo unamiliki wewe, Mungu, maana yake Mungu ndiye amekupatia. Kwa sababu vyote ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani hata hii simu imetengenezwa kwa nini? Kuna madini yametengenezwa kwa hii simu. Yanachimbwa kule nanili, kule Kongo, si ndio? Ambapo tunatumia hizi smartphone. Inaitwa lithium, kitu kama hicho, lithium, kitu kama hicho. Si ndio? Au madini Mungu ameyatengeneza. Kwa hiyo Mungu ametupa maarifa, tukatengeneza kutumia madini, tukatengeneza simu, tukatengeneza betri, tukatengeneza si vitu gani. Lakini tumetengeneza kutoka kwa kile Mungu alichotupatia. Hata hayo maarifa yenyewe yeye Mungu ndiye ametupatia. Kwa hiyo ukiangalia kila kitu Mungu ametupatia. Pumzi Mungu ametupatia. Tumeumbwa kwa mfano wake, Mungu ametupatia. Yaani kila kitu cha kwake. Tunaendelea katika hiyo concept au hiyo dhana ya kumwangalia Mungu. Yaani tumwangalie Mungu katika hilo jicho kwamba kumbe kila kitu ninacho cha kwake. Yaani kila kitu. Yaani hadi kiatu ulichovaa hicho cha Mungu amekupatia. Ukianza kumchukulia Mungu this way, unaanza ile mindset inaanza kubadilika. Kwamba kila kitu kumbe ni cha Mungu. Kila kitu. Si nyumba, magari, si nini, yaani kila kitu. Unaanza kumuona Mungu kwenye jicho la tofauti. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa na mpango ule mkubwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Alafu pia kumbe anahusika na maisha ya kila mtu. Yaani sio tu kwa ajili ya ulimwengu wote, kumbe anahusika na maisha ya mmoja mmoja. Anahusika na maisha ya kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Mungu. Sasa kutoa kama sehemu ya nini? Ya ibada. Tusome Mithali sura ya 3. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na 10. Anasema Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na 10. Tunaangalia sasa hapa kwenye kutoa kama sehemu ya ibada. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimuni Bwana kwa mali yako. Kwa hiyo kumbe sehemu mojawapo ya kumwabudu Bwana au sehemu mojawapo ya kumheshimu Bwana ni kwa mali tulizo nazo. Lakini usisahau Zaburi ya 89 anasemaje? Tumetoka kusoma kwamba vyote ni vya nani? Ni vya Mungu, ni vya Bwana. Lakini hapa anatukumbusha kwamba sasa tumheshimu Bwana kwa mali zetu. Kwa hiyo kimsingi Anatuambia ibada yetu isiishie kwenye kugaragara ambako ni sehemu ya ibada, kwenye kububujika ambako ni sehemu ya ibada, kwenye kuimba ambako ni sehemu ya ibada, kwenye kuomba na kunena kwa lugha katika lugha ambayo haiwezi kutamkika ambako ni sehemu ya ibada, kwenye kugaragara yani na kufunga na vitu vyote ambako ni sehemu ya ibada. Lakini pia anatuambia tumtolee Bwana, tumheshimu Bwana kwa matoleo yetu. Kwa hiyo kumbe utoaji ni sehemu ya kuonyesha heshima mbele za Mungu. Ndio maana kwenye Malaki sura ya kwanza kuna sehemu akasema kwamba hizo sadaka mnazoniletea hizo sadaka vilema na vipofu na zilizo dhoofu, hivi mnaweza mkampelekea mkuu wa wilaya hizo? Mnaweza mkampelekea liwali? Maana yake ni nini? Mungu anaona kwamba hizo ukimpelekea liwali ataonyesha mbona uniheshimu? Hii ni heshima gani unaniletea? Nini? Mbona huna heshima? Unaniletea sadaka gani? Kwa hiyo Mungu anasema kumbe tukimtolea sadaka iliyonona nzuri, anaona ni heshima, anaona ni ibada. Kama ambavyo mwanadamu hapendi kupewa kitu ambacho ni kibovu kibovu, anapenda kupewa kitu kizuri, Mungu ni zaidi. Napenda kutumia huu mfano wa kitu ambacho ninacho hapa mbele yangu, kwamba nikikupa hichi kitu hapa, sawa, nimeshakitumia miaka 10 nikakupatia, lakini nimekuja nacho, ile nimerudi juzi tap, nimekuja nacho, nakwambia hichi na yale makaratasi yake, chukua mpendwa, hii na maboksi yake, wewe ndio ufungue mwenyewe. Niambie furaha utakaokuwa nayo ukiwa unafungua maboksi na furaha utakaokuwa nayo baada ya mimi kuitumia miaka 10. Itakuwa tofauti, si ndio? Itakuwa tofauti. Simu mpya kabisa, lakini baada ya miaka 10 ikatumika. Maana yake pia Mungu anaangalia kwamba ile heshima inaonyesha heshima, kwamba tunapomtolea Mungu ina reflect ama inaakisi heshima mbele za Mungu, inaakisi ibada mbele za Mungu. Na Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema pale kuna mashtaka pale. Mungu anasema watu wanamuibia. Alafu anamuuliza tunakuibiaje? Tusome hapo. Fungue Biblia zetu. Fungue Biblia zetu Malaki pale. Kitabu cha mwisho kabisa kabla ya Agano la Kale kuisha. Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema, je, anauliza swali, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Kiingereza anasema tithe and offerings. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Asubuhi nilizungumzia kwa habari ya hili neno ambalo limetumika kwenye Kiingereza. Kwenye Kiingereza imetumia neno rob, ambao rob kwa Kiswahili ni ujambazi. Kwa hiyo mimi nikienda na kile tafsiri ya Kiingereza, Mungu anasema mnanifanyia ujambazi. Tena ujambazi wa kutumia silaha. Huu ni wizi wa kutumia silaha. Kwa sababu robbing kwenye sheria, robbery, yani wizi upo wa namna tofauti tofauti. Kuna pickpocketing, mtu anachomoa kwenye mfuko wa mwingine, anaiba. Lakini huu neno ambalo limetumika hapa kwenye Kiingereza ni lile la ujambazi, robbing, ambalo ni wizi wa kutumia silaha au wizi wa kutumia nguvu. Kwa hiyo hapa Mungu anasema mnatumia nguvu kuniibia. Ukiendelea kufafanua zaidi, mnatumia silaha kuniibia. Yaani maana ni robbery, ni wizi wa kutumia silaha. Kwa hiyo Mungu anasema tunapokuwa hatutoi zaka na sadaka kamilifu. Hapa hajasema zaka peke yake, amesema na sadaka kamilifu. Anasema mnakuwa mnatumia silaha kuniibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunatumia ujambazi mbele za Mungu. Ndio anachomaanisha. Kwa hiyo kutoa fungu la 10, kutoa sadaka kamilifu, Mungu kwake anachukulia kama ni ujambazi.
Yaani tuweke kwa lugha nyepesi, mbele za Mungu ni ujambazi. Mbele za Mungu ni nini? Ni ujambazi. Kwa sababu gani? Anasema mnaniibia, mnaniibia. Kwa sababu gani tunamuibia? Amesema vyote ni vya kwake, na tumeona, tumetoka kuona, yaani vyote ni vya kwake. Kwa hiyo kumbe tusipomtolea kwake sio heshima, kwake sio vizuri. Lakini anachotaka ni nini Mungu? Anataka tuwe waaminifu. Anatuambia nyie kweni tu waaminifu. Yaani mkiwa waaminifu mimi nitafanyeje? Anasema pale, nitaongeza maghala yenu, nitawalinda, na yule mharibu nitamkemea. Anatoa ahadi. Kwa hiyo Mungu anatupa jukumu la kwamba tumtolee, lakini upande wa pili anatuambia matokeo yake ni nini. Sasa kama nilivyosema asubuhi, we should not fall in love with the second part. Let us fall in love with the first part. Tusianguke kwenye penzi la kupenda yatakayofuata, kwamba Mungu atanilinda, ataniongeza. Tuangukie kwenye penzi la kutimiza wajibu Mungu anaotaka. Yaani tupende kwanza hiki cha kwanza. Let us fall in love with the first part, kwamba let us give. This is worship. Hii ni ibada mbele za Mungu. Mungu, hii ni heshima mbele za Mungu. Yale mengine tuyaache tu, yanakuja yenyewe, yanakuja yenyewe. Lakini sasa mara nyingi tunapenda kufanya biashara na Mungu. Mungu anakupa 200,000, akisha unanipa 400,000. Mungu anakupa 500,000, akisha unanipa 1,000,000. Na wengine wajanja wanaenda mpaka mbele. La sasa leta sasa hivi ukileta 500,000, mwezi ujao Mungu atakisha unakuwa na milioni. Watu wanakuja wengi wanatoa. Kwa sababu gani? Wame fall in love na second part, kwamba hayo mengine yatakuja, nitalinda na kila kitu. Lakini the first part ya kwamba ninamheshimu Mungu. The first part ni kwamba hii ni ibada. The first part ni kwamba Mungu ananiita nifanye hichi kitu. Nisipofanya kwake ni nanilii, ni kuvunja sheria. Hiyo first part hataki kuitilia mkazo. Lakini hii sehemu ya kwanza lazima uikumbuke kwamba nenda kule mwanzo, kwamba kila kitu Mungu ameumba ni cha kwake. Kwa Mungu akiangalia anatuona kama vile yule mtoto ambaye umenunua biskuti ukampatia, alafu ukamwambia naomba, anakwambia naomba, lakini mtoto hajui kwamba ile biskuti umenunua wewe, si ndio? Na wewe ndio umempa, lakini sasa hivi unamwambia naomba, anasema sitaki. Kumbe unaweza ukachukua ile biskuti usimpe tena. Huo ndio mfano ambao Mungu anauona hapo. Katika Agano Jipya kuhusu kutoa kama ni sehemu ya ibada, tukimbilie hapo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Tuangalie Agano Jipya linatuambiaje kuhusu habari ya kutoa. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Mtume Paulo anatupelekea kabisa kwamba anatuonyesha kutoa moyoni, yani kumbe moyoni, yani mtu kakusudia moyoni, alivyokusudia moyoni mwake. Alafu anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima. Kwa sababu gani? Mungu anampenda yule atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo kumbe Mungu anaangalia ule moyo, sio anaangalia yale mapesa huyo mtu aliyotoa. Anaangalia ule moyo. Huyu mtu ametoaje? Nyuma ya ule moyo, nyuma ya utoaji huu, moyo wake ukoje? Mtume Paulo anasema si kwa huzuni. Tena kwenye Kiingereza anasema si kwa majuto. Kwenye Kiingereza sasa si kwa majuto. Maana yake ni nini? Yaani kwa nini nilisema ile milioni 5? Yaani basi tu. Yaani kwa nini? Yaani basi. Au anasema si kwa lazima. Sio kwa lazima. Kwenye Kiingereza pia anasema kwamba sio kwa sababu ya pressure, in response to pressure, kwamba fulani fulani amesema, fulani amesema, fulani amesema. Unafahamu zile za machangizo, machangizo, machangizo. Sasa unajikuta kwamba mbele wamesema, huku amesema, nyuma amesema, na huku amesema, umebakia wewe. Kwa kila mtu anakuangalia hivi. Unaelewa macho eh? Wanakuangalia hivi. Na una.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umenyoosha mkono unataka kutoa ahadi kwa sababu jirani anakutolea macho. Jirani wa kushoto anakutolea macho. Jirani wa kulia anakutolea macho. Na mtu wa mbele naye anageuka. Huyu wa nyuma yangu mbona ana shida gani? Na huyu wa nyuma yako naye anakuangalia. Wewe na wewe mbona uchangii? Hiyo ni pressure, si ndio hivyo? Sasa Mtume Paulo anasema sio kwa sababu ya pressure. Hau unajua mimi bwana, unajua sasa mimi ni mzee wa kanisa. Unajua sasa mimi ni mwimba kwaya. Unajua sasa mimi niko smart. Hivi nisipotoa ahadi hapa itakuwaje? Si nitaonekana sio vizuri. Ngoja tu nitoe ahadi. Ndio maana tunatoa zile ahadi, alafu kwenye kufuatilia inakuwa ngumu kweli kweli. Kwa sababu gani? Unaona kwa sababu kumbe watu walitoa ahadi kwa sababu ya pressure. Hapa mchungaji atanionaje sasa? Maana mchungaji yuko pale. Alafu kuna wazee wa kanisa. Hizo sasa watanionaje sasa? Lakini Mtume Paulo anasema utoaji kila mtu afanye kama alivyokusudia moyoni. Yaani umekusudiaje moyoni? Ukikusudia moyoni, maana yake ni kwamba kile ulichokisema utakitenda kwa sababu umekusudia moyoni. Lakini kama ulitoa au ulikusudia kwa sababu jirani amekuangalia jicho la husda kwamba wewe sio mwenzetu, kwa nini uchangii? Kwa nini utoi ahadi? Basi mwenyewe nitoe ahadi. Hautaweza kuitimiliza kwa sababu mimi nilitoa ahadi kwa sababu jirani yangu alikuwa ananilazimisha. Mimi hiyo hela sina, sema nikalazimika kuitoa. Kwa sababu gani? In response to pressure. Kumbe Mungu anapenda nini? Anapenda mtu ambaye anatoa kwa nini? A cheerful giver, anayetoa kwa furaha. Anayetoa kwa furaha. Kuna ile video moja iliwahi kuwepo kipindi cha nyuma, yule jamaa anaenda kutoa sadaka. Anazunguka kwanza, anapiga sarakasi, anacheza, anazunguka, anacheza, anazunguka, yaani anapita huko anazunguka, alafu baadaye mwishoni anatoa sadaka yake. Ile video inaonyesha yule mtu furaha yake, hata kama hajasema, lakini unamwona mtu anafurahia kwenda kutoa sadaka. Zile sarakasi zote na nini, hujui ni shilingi ngapi katoa, lakini ule moyo anaona ni mtu fulani ambaye anafurahia swala la kwenda kutoa sadaka. Ndio maana anacheza, anaruka, anapiga sarakasi za masoti nini, alafu anakwenda anatoa sadaka yake. Huyu ni mtu ambaye ni anatoa kwa moyo wa nini? Wa furaha. Lakini mtu anayetoa kwa moyo wa basi tu, basi tu, sasa itakuwaje? Ngoja tu nitoe. Anasema Mungu hapendi mtu wa namna hiyo. Lakini jambo lingine la pili kwenye sehemu ya Agano Jipya ni Wafilipi 4 mstari wa 18. Wafilipi 4 mstari wa 18. Twende pale haraka haraka. Wafilipi 4 mstari wa 18, Mtume Paulo anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Harufu yenye manukato. Mtume Paulo alikuwa akiwaambia Wafilipi, akiwashukuru kwa sadaka walizokuwa wamefanyaje, wamempelekea. Wafilipi walikusanya hela, wakakusanya vitu, wakamkabidhi Epafrodito, akamwambia mpelekee Mtume Paulo. Mtume Paulo alivyovipokea anashukuru kwamba nimepokea. Anawaambiaje? Kwamba zile sadaka zenu ni manukato mbele za Mungu, ni sadaka inayompendeza Mungu. Anatumia neno manukato kwa sababu gani? Anatukumbusha Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale walikuwa wakichinja wanyama kwenye ile madhabahu, wakatia na moto, yale mafuta pale yanavyotoa harufu na ule moshi unavyoenda juu, ndio manukato yale. Mungu anasema sadaka hii nimependezwa nayo. Ndio maana utamkuta Isaka anafanya hivyo, Ibrahimu anafanya hivyo, Yakobo, na kule kwenye agano kwenye Kumbukumbu la Torati wana wa Israeli wanafanya hivyo. Mungu akawa anafanyaje? Anafurahia zile sadaka kwamba zinapochomwa inakuwa ni manukato mbele zake. Sasa Agano Jipya hatuchinji tena wanyama, hatuteketezi tena wanyama. Sasa hivi kuna sadaka nyingi. Kumbe tunapozitoa kutoka moyoni, Mungu anasema haya ni manukato kwangu, haya nayapokea. Sadaka zilizopelekwa kwa Mtume Paulo wanasema kwamba ni nini? Ni manukato, na Mungu amezipokea. Kwa hiyo sadaka zetu kumbe ni manukato mbele za Mungu, ni sehemu ya ibada mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anasubiria hayo manukato yamfikie pale pale enzini, asikie hizo harufu za sadaka zetu.
Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba Mungu anaangalia mioyo yetu ili ajue namna gani tunamtolea, kwamba kwa nini tunamtolea. Mfano wa mwisho kwenye hii sehemu ya ibada ni Marko 12, utasoma mwenyewe 41 mpaka 44. Nitafafanua tu ilikuwa nini. Marko 12 41 mpaka 44. Yesu alikuwa amekaa hekaluni karibu na chombo cha hazina. Muda wa kutoa sasa mapesa alikuwa ameshafika. Akaona matajiri wanapotoa maburungutu ya pesa. Alafu baadaye akaja mwanamke mjane akatoa senti 2. Just 2 coins. Akatumbukiza mle ndani. Alafu Yesu anasema, akawaita wanafunzi wake, akamwambia, amini nawaambieni, yule mwanamke ndo ametoa zaidi. Sasa mwanamke akatoa vikoini viwili. Wale wengine wametoa maburungutu. Wanatuambiaje kwamba wao alitoa vikoini viwili ndo ametoa zaidi? Yesu akasema sababu wale wengine wametoa ziada, surplus, kilichowazidia. Lakini yule mwanamke ametoa vyote alivyokuwa navyo, na alikuwa ni mjane. Na wajane katika kipindi kile walikuwa na hali ngumu sana, hata kipindi cha leo pia. Lakini unamuona pamoja na hali aliyokuwa nayo yule mjane, Yesu anasema ametoa katika vyote alivyokuwa navyo. Yesu kimsingi anatuambia, anaangalia behind the scene, anaangalia nyuma ya ule moyo. Alivyoangalia nyuma ya yule mwanamke akasema, nyuma ya ule moyo yule mwanamke ndo alikuwa nacho kile, amekitoa kutoka moyoni. Alivyoangalia wale matajiri akasema, wale wametoa ziada. Wametoa nini? Wametoa ziada. Sio kwamba wametoa kutoka moyoni kwamba nataka nikamtolee kiasi hiki Mungu. Kwa hiyo hakikuwa kilichojalisha, haikuwa ni kiasi maburungutu. Kilichojalisha ni moyo wa utoaji. Moyo nyuma ya yale maburungutu. Moyo nyuma ya zile senti 2. Haimaanishi kwamba Yesu anasema sasa tukimtolea visenti viwili ndio Mungu anafurahia. Anazungumzia moyo. Na ndio Biblia pia inasema kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Na kama ulikusudia moyoni mwake, manake pia itareflect Mungu alivyokubariki. Kwa kadiri Mungu alivyokubariki. Kwa hiyo anasisitiza moyo kwamba kimsingi hata kama ningekuwa mimi nimekaa pale kwenye karibu na Yesu, naona pale maburungutu, ningekuwa nasema muone yule pale. Cheki maburungutu yale mengine. Cheki yale pale mengine. Yule ndo katoa zaidi. Alafu acheki na huyu mwanamke anaita visenti viwili. Watu wengine bwana. Unaona? Kibinadamu yani. Kwamba huyu naye senti 2. Anyway basi. Lakini Yesu anakuambia huyo huyo alitoa senti 2, nikiuangalia moyo wake umekaa vizuri na Mungu. Haleluya. Anaangalia moyo. Utoaji, moyo wa utoaji. Haleluya. Sehemu ya mwisho sasa tumalizie kwamba ni sehemu pia ya kuonesha shukrani. Sio ibada tu, lakini pia utoaji tunaonesha shukrani mbele za Mungu. Tumesema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Na yeye ametupatia. Hatujamuomba, hatujafanyaje, ametupatia. Ukishatoka kwenye dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, afu shuka sasa kwako wewe binafsi, ujiangalie mwenyewe jinsi Mungu alivyokutendea na kila kitu na kila kitu na kila kitu. Vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tunamshukuru Mungu. Bwana, nakushukuru. Nakushukuru. Hebu tuone maombi ya Daudi. Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 14. Daudi akasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwanza utoaji wa hapa ulikuwa ni wa hiari. Anasema tumetoa kwa hiari, kama ambavyo anasisitiza Mtume Paulo, kwa hiari, kwa moyo wa kupenda. Lakini anasema kwani vitu vyote hivi vinatoka kwako. Vyote hivyo vyote tulivyo vinatoka kwako, na katika hivyo na sisi ndio tunakutolea. Wanasema it's like a tip of iceberg.
Yaani ni kama kasehemu tu, yaani Mungu amekupa vitu vingi sana, alafu unamtolea kidogo tu. Hatuwezi kumtolea Mungu tukampita, yani kwa jinsi alivyovitoa, yani hatuwezi. Ila sasa kwa shukrani tu, Mungu, mimi najua umenipa vitu vingi, lakini sasa nakupa shukrani, nakutolea hivi vitu, nakushukuru. Kutoka tuna ule moyo wa nini? Moyo wa shukrani. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo ni siku ya kumpongeza mchungaji, Appreciation Day. Na Mungu akaona ni sehemu ya muhimu ya kujifunza utoaji. Kwa nini utoaji? Tumesema tuna aina zaidi ya 7 kwenye Biblia za utoaji: mafungu ya 10, sadaka za ibada, malimbuko, sijui sadaka ya msafiri, sijui umisheni, sijui ujenzi. Na Biblia imenukuu vyote. Hata hapa walikuwa wanamtolea Mungu ajili ya kuja kujenga nanili, kuja kujenga ile hekalu. Walikusanya matirio yote kwa ajili ya kujenga hekalu. Lakini leo hatuangalii hizo aina, ila tunaangalia tunapoendelea mbele, mentality yetu, mtazamo wetu wa utoaji ukoje? Tunatoa kama vile tunamwabudu Mungu, tunatoa kama tunamshukuru Mungu, ama tunatoa kwa sababu tumelazimishwa? Tunatoa kwa sababu sasa itakuwaje tusipotoa? Maana hapa anasema sasa usije ukatoa kwa sababu nisipotoa watakufa njaa, nisipotoa kanisa litaendelea. Mtume Paulo anasema hapana, hiyo sio motive sahihi ya kutoa. Tutoe kwa sababu inatoka moyoni kwamba hii ni ibada mbele za Mungu. Lakini kumbe pia Mungu anasema tukimtolea atatuzidishia. Yaani kwenye kutoa, yaani kwenye Biblia ukisoma, kwenye kila kutoa utakuta kwamba nitawazidishia au walizidishiwa au walibarikiwa kwenye kila sehemu ya kutoa. Kwa hiyo tukitoa kutoka moyoni kama ibada, haishii hivyo. Mungu anaongeza marupurupu kule, anaongeza marupurupu. Yaani ukitoa Mungu anajaza, ukitoa Mungu anajaza, ukitoa Mungu anajaza. Lakini kama nilivyosema sasa, sisi tu concentrate ama tutie mkazo kwenye kumtolea Mungu kama ibada na kumshukuru. Ile sehemu ya pili Mungu ataizidisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.